Taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amesema kwamba ombwe la baadhi ya viongozi lililopo hapa nchini linatokana na viongozi hao kutofuata sheria za nchi, lakini pia kutosoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo inatoa mwongozo wa kiuongozi. Butiku ameeleza kuwa hata kama viongozi hao wanasoma sheria na katiba, basi hawaifuati kwa makusudi, hali ambayo ni kikwazo cha serikali kufikia azma yake ya kuwaletea maendeleo. Ametoa kauli hiyo leo jijini Mbeya wakati akitoa mada kuhusu uongozi shirikishi kwa kuzingatia taratibu za kitaasisi.
Lazima tuendelee kuwa wazalendo katika taifa letu na lazima tuendelee kuwa waadilifu wa kiwango cha juu tunayofanya mazoezi ya uadilifu kila siku. Niliwahi kusema Rais Magufuli anaweza kukuteua kwa sababu alikuona wewe ni mwadilifu, lakini hautabaki kuwa mwadilifu kama utahitimisha siku aliyokuteua Rais Magufuli. Uadilifu ili uendelee kujengeka sasa ni mazoezi ya kila siku. Mtu kakupigia simu anakwambia njoo uchukue milioni 20, unakaa chumbani kutafakari ni ya kitu gani. Ukishinda kama hujapokea, uadilifu unaanza hapo.
Sisi ni ndugu, sisi ni raia sawa, ni watu wa haki, ni watu wa umoja. Katika utangulizi mkisoma katiba na ambao mjasoma sasa, tunaomba muende msome katiba, inawaundia utaratibu wa kazi mnazofanya. Tumegundua katiba haisomwi sana wala haifundishwi, kwa hiyo tunakwenda tu holela, lakini kwanza kuna misingi. Pili, inaunda mfumo, inaweka serikali za mitaa, za serikali kuu na serikali za mitaa, na inasema madaraka ya serikali hizi yote yanatokana na wananchi.
Ni Joseph Butiku ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere. Awali tumemsikiliza Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambaye ndiye amefungua mdahalo huo wa Nyerere huko Mbeya ukiwa umeandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere. Na sasa tunaungana moja kwa moja na Kakuru Msimu kutoka huko Mbeya. Yeye amekuwa akifuatilia mdahalo huo jinsi unavyoenda na ndiye ambaye ametutumia taarifa hii tuliyoiona hivi punde. Kakuru, tumemsikia mtoa mada, tumemsikia mfunguaji wa mdahalo huo walivyochombeza masuala kadhaa ya kiuongozi. Washiriki mbalimbali wenyewe wanasemaje katika mjadala wao kuhusiana na hayo yaliyosemwa na watangulizi wao?
Asante sana Raymond Nyamuhula kutoka hapo studio zetu hapo jijini Dar es Salaam. Kwa pamoja washiriki hao wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na masuala haya ya uongozi, ambapo taasisi hii ya Mwalimu Nyerere imeandaa mdahalo huu, na wote katika kujadili, kila mtu amekuwa na mtazamo wake, lakini kubwa zaidi wote wamezungumzia umuhimu wa kufuata sheria, na hata kama sheria zinafuata basi viongozi wenyewe hawako tayari kutekelezaji hizo sheria. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mkinzano wa kisheria, mwananchi anataka nini na kiongozi anakuwa na maamuzi yake tofauti. Lakini ndio maana katika wakati akitoa mada yake Mheshimiwa Butiku amezungumzia kwamba viongozi wana wajibu wa kufuata sheria hii sasa na kusoma katiba ya nchi, na hii yote itafanyika tu ili mwananchi huyu aweze kufikiwa na mambo mbalimbali ambayo serikali inayafanya ya kumletea maendeleo yake binafsi. Ndio maana sasa taasisi yake kaona kuna muhimu sasa wa kutembea maeneo kama haya Mbeya hapa, kufika na kuzungumza na wananchi, na midahalo hii ni ya ndani, lakini baadaye ni kutoa midahalo hii kwa wananchi wote ambao viongozi hawa wa serikali wanalo jukumu hilo la kuisimamia na kuitekeleza kwa vitendo na si kufanya haya kazi hizi kazi kwa mazoea mazoea tu. Na hiyo yote endapo itafanyika, basi wanaamini kwamba Tanzania ya viwanda ambayo inakusudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imekuwa ni kauli mbiu yake, itafanikiwa. Lakini